Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba baadhi ya wafungwa waliokuwa wamejiandikisha kufanya mtihani wa darasa la nane na baadaye kukamilisha kifungo chao gerezani hawakurejea kufanya mtihani unaoendelea wa KCPE. Collins Shitiabai yuko katika gereza kuu la Kitale na sasa tunaungana naye atupashe mengi zaidi. Collins, pengine kama unanipata vizuri, hebu tueleze hapa. Umetuambia kwamba baadhi ya wafungwa walikuwa tayari wamejisajili na kwa hivi sasa hawamo katika orodha ya wale ambao wanafanya mtihani. Je, umepata kujua hatima yao pengine itakuwa namna gani kuhusiana na mtihani huo?
Kuhusiana na hali hiyo, huenda nimekuwa nikizungumza na afisa ambaye anasimamia gereza hili la Kitale. Ametuelezea kwamba labda watalazimika kujisajili katika mtihani wa mwaka ujao kwa sababu mtihani huu tayari umeanza, na inasemekana labda waliogopa tena kurudi katika gereza kufanya mtihani wao kwa sababu labda wanasema gereza ni mahali ambapo hawahitajiki tena. Ni wanafunzi 28 ambao wanafanya mtihani katika gereza la Kitale, 11 wanatoka katika gereza la Kapenguria. Sasa hivyo basi wale ambao wanafanya mtihani hapa ni kutoka kaunti za Pokot Magharibi na kaunti ya Trans Nzoia. Wanafunzi hao 28 ni miongoni mwa wanafunzi 27,146 ambao wanakalia mtihani wao wa darasa la 8 hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Na nitaungana naye afisa mkuu ambaye anasimamia gereza hili aweze kutuelezea, je, wako na matarajio yapi na wale ambao hawajafanikiwa kufanya mtihani wao kwa sababu walikuwa wamekamilisha kifungo chao, wako na masuala gani ya kuweza kuelezea, na iwapo kuna mikakati yote ambayo imewekwa ili kuhakikisha kwamba wanafikiwa na wanaelezewa umuhimu wa kufanya mtihani huu. Hebu uko na matarajio gani?
Mwaka huu katika wanafunzi ambao walisajiliwa katika shule ya gereza la Kitale, jela kuu la Kitale, tumekuwa na wanafunzi wa jumla ya 28 ambao waliandikishwa kutahiniwa mwaka huu, na kwa wakati huu tuko na wanafunzi 27 ambao wanafanya mtihani. Mmoja wao hakuweza kufika kwa sababu alitimiza kifungo. Hata ingawa tulijaribu kuwasiliana naye, alikuwa ametuahidi kwamba atakuja, lakini hakuweza kufika wakati mtihani ikianza. Mwaka huu tuna matarajio makuu kwa vile ya matayarisho ambayo wanafunzi walifanya kutoka mwanzo wa mwaka hadi wakati huu, na tunatarajia kwamba tutapata mwanafunzi mmoja ambaye anatarajia kupata karibu alama 400 kwa hii mtihani wa mwaka huu. Mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 23 ambaye yule alikuwa na alama ya juu alikuwa na jumla ya alama 335.
Je, kuna changamoto ambazo zozote ambazo wanafunzi waliweza kabiliana nazo wakati wa kuweza kufanya masomo yao na pia ndiposa waweze kufikia siku hii ya mtihani?
Changamoto ambayo iko ni katika kupata yale mahitaji kama vitabu na madawati. Tuko na shida ambayo haitoshi penye wanaketi, na tunatarajia kwamba tukipata wahisani tuweze kupata madawati na wakati mwingine vitabu ama kalamu. Hizo ndio changamoto huwa tuko nazo. Yeah.
Tunajua kwamba ni wanafunzi 28 ambao wanafanya mtihani wao hapa katika gereza la Kitale. Je, ni kati yao wanawake ni wangapi na wanaume ni wangapi?
Kwa wakati huu tuko na wanaume peke yao ndio wanafanya hiyo mtihani, hao wote 27. 16 ni kutoka jela ya kuu la Kitale na 11 ni kutoka gereza la Kapenguria ambayo iko West Pokot. So hatuna kwa wakati huu hatuna kina dada ambao wanafanya mtihani.
Ni kwa nini? Je, ni kwa nini?
Wale hawajasajiliwa kwa vile katika gereza la kina mama hatuna shule haijafunguliwa katika hilo gereza. Yeah.
Huyo ni afisa mkuu ambaye anasimamia gereza la Kitale ambaye amesema kwamba huenda changamoto ambazo wanakabiliana nao, hawana shule za wanawake kuweza kutekeleza masomo yao katika gereza hili, hivyo basi kuwanyima nafasi wale wanawake ambao walikuwa na hamu kubwa pia kufanya mtihani wao wa darasa la 8. Inasemekana kwamba kuna mmoja ambaye alikuwa amemaliza kifungo chake na hivyo basi hakuweza kurejea katika gereza hili ili kufanya mtihani huo. Kutoka kwangu tunaendelea kufuatilia masuala haya ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 siku ya pili, na tutakuwa tukiendelea kuwajuza. Mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mwanahamisi Amadi.